Biteko. Niko hapa. Naomba mnisikilize vizuri.
Naomba tumsikilize, naomba tumsikilize.
Nisikilizeni kwa makini kwa sababu nitakuwa sijajitendea haki mimi kusimama kuongelea Manyara. Naona ni dhahabu, dhahabu, dhahabu. Tanzanite ni madini ambayo yanapatikana Mirerani, Manyara, kijiji cha Lesinyai peke yake, ambao ndo sisi mabingwa. Sasa haiongelei. Nimesimama hapa, namshukuru Mheshimiwa Waziri, ananijua vizuri, ameona sijafurahi. Hii maiki imekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Comrade Mavunde hoye. Sasa hapa pia tuna banda letu la vijana wa Franone Mining ambao nyie hawa GGM ambao mnawataja kila saa GGM GGM. Sisi tunayo Franone Mining ambayo ni kampuni kubwa kama hiyo GGM, wako na banda lao hapa. Kuna watu hapa ambao wadau wengine hawajui Tanzanite, wanatakiwa waende pale tutangaziwe na sisi, waende wakaone Tanzanite. Yaani madini yanayopatikana Tanzania nzima, Manyara peke yake. Tuna banda letu hapa la Franone Mining hoye. Na hiyo kampuni ya Franone Mining iko katika kijiji cha Lisinyai. Maana yake Lisinyai ni kijiji cha wanawake cha Wamasai. Wale vijana kitu walichokifanya cha Franone Mining, sifa yao moja, wamechukua mama wote wa Kimasai, wote wamewapa ajira ya kusokota kamba, wanalipwa kila mwezi. Wamasai wote wanalipwa wale wamama, wamewaajiri hao vijana Franone Mining. Wamekuja kampuni ya wazungu ya Tanzanite Mining, hawajawahi kutujengea barabara. Kampuni ya Franone Mining, hivi nimeondoka huko, nimeacha makatapila yanajenga barabara migodini kule porini, wanatutengenezea mabarabara. Franone Mining oye! Lazima nijisifu na kwangu.
Asante, asante.
Jambo lingine, Mheshimiwa Waziri Mavunde, maana tunasema kata mti panda mti.
Asante sana mama, asante.
Kwa hiyo tunahamisha sasa mada kuja kwenye mada nyingine. Nimetoa hapa naweka hapo. Mheshimiwa, tulimuomba Waziri Dr. Biteko kuhusu habari ya wawekezaji. Maana sisi sio kama wale Franone, sisi ni wachimbaji wadogo na Mirerani wanawake wengi sana wana migodi, lakini wengi hatuna wawekezaji na wengi sisi ni wanawake tunapambana, hatuna waume sisi. Tunapambana, tunachimba migodi, sio kama natafuta bwana.
Asante mama, asante. Tunaomba sasa uende kwenye swali.
Sisi ni wajane, tumeachiwa mali na waume zetu.
Tunaomba uende kwenye swali sasa.
Kwa hiyo tunachimba. Mheshimiwa Mavunde, naomba usikilize. Tunachimba, tunaomba na sisi tutafutie wawekezaji wa kuweza kutusapoti sisi na sisi tuweze kuwa wachimbaji wakubwa kama GGM, kama Franone, kwa sababu nimekusifu sana Mheshimiwa Waziri, kila unaposimama Mheshimiwa Comrade Mavunde unazungumzia madini yetu, utajiri wetu, unazungumzia kila mtu afanikiwe. Tusichimbe bila kujua yani unachimba nini, unamwaga hela tu, unaenda tu juu. Na hakuna madini yanachimbwa kwa shida na kwa pesa nyingi kama Tanzanite. Sisi tunachimba urefu mkubwa sana kama nguzo 12 kwenda chini, bado kwenda hivi. Sisi ndio tunachimba kwa shida kuliko dhahabu. Tanzanite inapatikana urefu mkubwa sana. Mheshimiwa Comrade Mavunde, utuangalie sisi wanawake wa Mirerani tu ambayo tunapambana, tuna migodi, hatuna vitendea kazi, hatuna wawekezaji, lakini Franone Mining inatusaidia. Tunapata zana box 10, 20 na watu wengine wakitoa zana. Yaani kifupi Mirerani tunafanya kazi kwa kusaidiana. Kwa hiyo nimesema niwaambie wadau, jamani, kuna Tanzanite inapatikana peke yake Tanzania nzima na tuko